Hebu kae.
Sikuja kukaa. Nimekuja na haya mawili. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa pili.
Wa pili. Kodi yangu lini?
Lakini mzee wangu, nimekuomba univumilie. Kwa sasa mi kazi yangu nimesimama. Na siwezi kuuza uji kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu tukishafungua tu, nikianza biashara yangu hela yako nitakupa.
Sikiliza bwana. Nikipiga simu upokei. Message ujibu. Nikuelewe vipi? Unataka ukae bure?
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa sikiliza. Mawili. Unipe kodi yangu au twende ndani tukamalizane.
Wewe mzee unasema nini? Hivi unajitambua kwenye akili yako wewe? Basi uniheshimu mimi, heshimu hata huu mwezi basi. Una akili kweli wewe?
Mimi sijielewi. Mwenye nyumba.
Nimeshakwambia hivi, mimi hela yako nitakupa, lakini sio kwa sasa hivi. Naomba univumilie.
Sikiliza. Umwezi acha uishe. Idi ya pili nipo hapa. Unipe pesa yangu au tukamalizane ndani. Naenda mimi. Nikirudi nikukute.
Sasa hapa inabidi upate muda mwingi wa kupumzika na unywe maji mengi sana. Usisahau matunda, sawa?
Wow. Sweetheart. Samani, sikuweza kuondoka kwa sababu nilikuwa nataka nijue unakula nini. Lakini bahati nzuri naona Mungu amebariki, umeruhusiwa. Bili yake shilingi ngapi anadaiwa?
Usijali, mume wangu ameshanilipia.
Oh. Sawa. Basi sawa, mimi nimekuja na usafiri. Kama hautojali, naomba nikupeleke mpaka nyumbani kwako ukapumzike.
Sopa, usihangaike. Mume wangu ananifuata.
Anyway, okay. Sawa, hamna shida.
Toshi.
Naam.
Naomba uwe mshenga wangu. Naomba nikupatie hii barua uipeleke kwa mjomba wangu. Ukamwambie familia ya mzee Kaundika inataka kuja kuposa kwako.
Sawa. Lakini kama kawaida Sopa anachukua goma.
Achana na habari za Sopa. Mimi naolewa na Tetesi.
Unasema?
Naolewa na Tetesi.
Shika. Yaani huyo mtu unaonitajia sitaki hata kumsikia. Hana vigezo, hana sifa za kuwa na wewe. Ingekuwa Sopa na kuoa mimi kweli ningepeleka hii barua. Lakini kama mtu mwenyewe Tetesi mjinga mjinga yule. Ah, shika. Hana msaada kwangu. Mimi naangalia mtu mwenye msaada. Shika bwana barua yako nachelewesha.
Toshi. Peleke hiyo barua.
Grace bwana. Una basiara wewe. Hizi zote za kwangu?
Ndo kama unavyoziona.
Kweli za kwangu? Grace wewe mtu. Mimi siku zote Grace najua wewe mtu. Enda mambo sasa. Sasa hii barua yako inafika kama kawaida. Sasa labda nikwambie cha msingi, nataka iwe siri yetu sasa. Ili Sopa asijue. Yaani Sopa akishajua goma limekwisha. Wewe ushakuwa huko kwako, vigelegele tayari ndio ushakula ubwabwa, ndio Sopa labda ndio aje kujua.
Hicho ndo ninachokupendea Toshi.
Au sio? Kwanza mimi nashangaa Sopa kwanza ana nini? Sopa atakusaidia nini yule Sopa yule? Sopa sasa hivi muuza uji kashamchanganya akili. Sopa muuza uji kashamfilisi. Sopa sasa hivi hana kitu. Mimi sasa hivi naangalia umbea wenye faida.
Basi fanya hivyo.
Au sio? Mimi naifikisha hii.
Tusipoteze muda.
Bwana Mang'ong'o, mimi ni mjumbe wako bwana.
Karibu bwana.
Mimi naitwa Toshi kama Toshi. Ni mwenyeji wa Ngerengere. Sawa bwana. Sasa hapa nimekuja na barua hii ya posa kutoka kwa mzee Kaundika wa Majoe.
Sasa unataka Kunioa mimi?
Hapana. Anataka kumposa yule mjomba wako ambaye anaitwa Grace.
Oh. Sasa imefika hii. Kesho jioni uje kufuata majibu bwana. Sawa?
Sawa mzee wangu.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Bani.
Asante.
Ubwabwa upo leo. Koja kwanza. Vimo. Mambo yangu ya mumu. Hakuna baya. Leo. Ngoja kwanza. Nicheki malage yamefikia wapi. Ah, leo ndodo chini mwendo wa nyama leo.
Mjomba unioni au? Ina maana ulikuwa unioni au?
Mjomba, sijakuona bwana.
Sasa mimi nakupigia simu upokei. Sawa. Tangia nimekutuma kule kwa Grace, kimya mpaka leo. Hela yangu umechukua, majibu ni jibu, simu zangu upokei. Ndio nini sasa namna hiyo mjomba?
Mimi? Mjomba, unakosea bwana. Hujanituma popote bwana.
Umeshalewa eh?
Hapana mjomba. Nimeacha pombe sasa. Sasa hivi ni mtu mwema na sali.
Umefuata nini sasa?
Oh. Sasa mjomba, kuna jambo nimelifuata na shida ya 5,000. Toka juzi sijala. Anko huyo. No, naona bwana. Asante.
Wewe umeniambia umeacha pombe wewe.
Leo ndo naacha rasmi. Namalizia hii mjomba. Hutoniona tena. Naacha rasmi. Asante kwa buku tano mjomba. Ubarikiwe. Mjomba, mimi naenda bwana. Nashukuru kwa yote. Uishi milele bwana. Sawa. Kwa heri mjomba.
Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona ningine marafiki wa ajabu namna hii?
Mzee Mang'ong'o, mimi ni yule kijana niliyokuja jana pale kwako kuleta barua ya posa na ukaniambia kesho njoo uchukue majibu jioni. Nimetoka kwako muda huu sijakukuta.
Hapana bwana. Mimi sikufahamu bwana.
Mzee, nilivaa kanzu hivi hivi na koti.
Sikufahamu bwana. Wewe umenifananisha labda. Ngoja kwanza ni change gia, huenda nikakukumbuka. Hapana bwana. Sikukumbuki. Wewe utakuwa umekosea.
Yaani unikumbuki kabisa mzee wangu, unikumbuki?
Hata kidogo bwana.
Kweli nimeamini pombe sio chai.
Kwa heri bwana. Sikukumbuki mimi.
Karibu kae.
Asante. Mambo.
Poa, karibu.
Asante za hapa.
Poa, niambie.
Poa, mbona kama uko sawa?
Niko fresh tu, wewe niambie.
Okay. Sopa, mimi nimekupata hapa nina shida. Na matatizo yamenikuta. Nadaiwa kodi. Na yule mzee amenipa siku 2 tu, kama sijapata hiyo kodi basi pale niondoke. Yaani kila kitu nitoe ndani kwangu. Sasa nikaangalia sina mtu pekee wa kunisaidia zaidi yako. Na ndio maana nimekuja hapa. Naomba unisaidie.
Ni kweli Asma. Inaonyesha kabisa kwamba huna mtu wa kukusaidia kwa sababu mimi sikitega uchumi bwana. Mimi umenigeuza kama kitega uchumi chako. Ukiwa na shida yoyote ile unanifuata, unanidokonyoa, nakupa, umefanya hivi nakupa. Ni sahihi kabisa. Kwanza pole sana. Lakini Asma, acha nikwambie tu ukweli. Mimi kwa sasa kifedha siko vizuri. Sawa. Na mimi Asma nimekusaidia vitu vingi sana. Sana tu. Lakini wewe haujanisaidia chochote. Na hautaki kunisaidia chochote. Manake mimi kwako ni kama fara tu. Muda mwingine mpaka marafiki zangu wananicheka kwamba mimi nipo yoyo, naliwa hela zangu. Ni kweli. Asma, mimi sina hela bwana. Sina hela.
Sopa, mbona kama maneno mengi sana yanakutoka? Yaani kitu gani ambacho mimi nimekukosea mpaka inafikia hatua unaongea maneno yote haya? Mimi nimekufuata kama mtu ambaye unaweza ukanisaidia, kwa sababu sina mtu yoyote kunisaidia zaidi yako wewe.
Sawa, ila mimi sio shirika la msaada.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa kwa maneno yako yote uliongea. Na asante.
Toka. Grace anichanganye, wewe unichanganye, kwenda huko.
Hivi Asma, hebu niambie, umeniita hapa unitege mtego gani tena? Maana mara ya mwisho mlinipiga picha. Sasa hebu niambie, umeniitia askari wanikamate au?
Hapana mwalimu. Kwanza naomba unisamehe sana. Lakini pia leo nimekuja kitofauti sana. Unavyoniona mimi maisha yangu ndo mimi mimi. Hata yule mjomba unavyomuona hana msaada wowote kwenye maisha yangu. Unaona hapa nilipo nadaiwa 300,000 ya kodi. Naomba unisaidie. Na hilo jambo letu mimi niko tayari kufanya.
Hivi Asma, unafikiria mimi ni mjinga eh? Ambaye unaweza kuniingiza kwenye mtego wako tena eh? Nisikiza nikwambie, mimi Mwasha, mimi ni mwalimu wa science, ni mjanja kama sungura, kuna uwezo wa kusoma mtu usoni hapo na kusoma usoni. Siwezi kuingia kwenye mtego wako tena.
Hapana mwalimu, mambo yamebadilika. Sio kama zamani.
I see.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
We, na hapa ndo nakaa mwenyewe kabisa.
Eh, hapa ndo napoishi.
Ah. Ah, sasa pazuri. Sijawahi kufika kabisa hapa. Yaani umeona mimi napenda mambo kama haya. Yaani kimya, chimbo limetulia. Yaani hapa nakula ngisi kirahisi kabisa eh.
Mwalimu,
Niambie vitu mzuri. Naam.
mjomba wangu huyo.